Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Machi 2 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia leo ndugu mtazamaji, huko Ituri kuna ripotiwa kuzaliwa au kuchipuka kwa kundi lipya la uasi, yaani kundi mpya la waasi ambalo limeweza kujitokeza. Nani ambaye anasimamia kundi hilo? Ndugu mtazamaji, na kuomba usibanduke. Na pia habari tulizo nazo ni kwamba magari mengi ya kijeshi ya Uganda yaani UPDF yameweza kuingia katika eneo hilo la mkoa wa Ituri kupitia boda au mpaka sehemu za Mahagi. Wengi watajipa maswala, jeshi la Uganda UPDF limeingia sehemu za Mahagi, kulikoni? Ndugu mtazamaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini kabla tufikie hapo na kuingia kwenye uchambuzi wetu wa kina kuhusu kuzaliwa kwa kundi lipya la waasi pamoja na kuingia kwa wingi kwa jeshi la UPDF kupitia mpaka huko sehemu za Mahagi, na kuomba kabla ya kuendelea usikose kusubscribe ya hadi kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, na pia usiondoke kabla huja share, yaani kupartager kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Hiyo utakuwa umetupatia nguvu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Nini kinachoendelea? Tega sikio mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Wakati nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea na hali ambayo ni ya sintofahamu, haswa machafuko yanayoshuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upande mmoja ikiripotiwa wazi na kuonekana wazi mkoa wa Kivu ya Kaskazini na mkoa wa Kivu ya Kusini, jeshi la Rwanda RDF linaendelea kuyumbisha usalama huku wakiteka miji mikubwa ya mikoa hiyo ikifahamika mji wa Goma ambayo ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, nao mji wa Bukavu ambao ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Kwingineko, habari tulizonazo ni kwamba kundi lipya la waasi limeweza kuzaliwa katika maeneo ya mkoa wa Ituri kama vile ilivyotangazwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia msemaji wake Luteni Jules Ngongo aliyesema kwamba kumezaliwa kundi lipya la waasi linalojulikana kwa kimombo kwa jina la COALITION POUR la RÉVOLUTION POPULAIRE, CRP kwa ufupi. Kwa namna nyingine, kwa Kiswahili tukisema ni muungano kwa ajili ya mapinduzi ya umma inayofahamika kama CRP kwa ufupi. Kwa mujibu wa Luteni Jules Ngongo aliye msemaji wa gavana pia wa operesheni za kijeshi katika maeneo ya mkoa wa Ituri, huyu amesema kiongozi wa kundi hilo lipya linalojulikana kama vile COALITION POUR la RÉVOLUTION POPULAIRE, kwa Kiswahili tukisema muungano kwa ajili ya mapinduzi ya umma CRP, si mwingine bali kiongozi wake ajulikana kwa jina la Thomas Lubanga, ambaye huyu awali alikuwa ni mbabe wa kivita, akaweza kuzuhiliwa na kuweza kupelekwa ICC na baadaye kuachwa huru. Aliyetangaza hayo kweli au hapana, kama ninavyotoka kusema, ni jeshi la serikali kupitia msemaji wa jeshi hilo maeneo ya Ituri, naye si mwingine ni Luteni Jules Ngongo. Ndugu mtazamaji, hayo yametangazwa hivyo.
Hatukufanyikiwa kupata habari za kuthibitisha au kukanusha kutoka duru yoyote isiyoegemea upande wowote, lakini hapa tukuangazie ya kwamba hayo yametokea hivyo au kuzaliwa kwa kundi lipya la waasi upande mmoja, upande mwingine kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, sehemu zake za Mahagi kulishuhudiwa gari za kijeshi pamoja na askari wengi wa Uganda, yaani UPDF, walioingia kupitia mpaka huo au boda ya Mahagi. Hao askari ni wengi sana na wamekuja na gari zao na kuingia kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, swala ambalo tayari limevuisha mate mengi na kugonga vichwa vya watu. Kisa na mkasa, sehemu ambazo askari hao wa Uganda UPDF wameingia hakujaripotiwa uwepo wa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF sehemu hizo za wilaya ya Mahagi. Wakati kinachofahamika wazi ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kukubaliana na serikali ya Uganda kuweza kufanyika operesheni za pamoja ambao ni muungano wa jeshi la Uganda UPDF na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ili kuwasaka waasi wa Allied Democratic Forces ADF wanaopatikana kwenye ardhi ya Kongo ikiwa ni zaidi ya miongo mitatu, yani zaidi ya miaka 30, na wengi wao walijificha na kujenga na kuweka makazi yao kwenye miguu ya mlima Ruwenzori. Kwa watu wengi hujipa maswala ikiwa kuna muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF kwa ajili ya operesheni za pamoja linalopachikwa jina la Shujaa katika maeneo ya wilaya ya Beni na wilaya ya Irumu. Sehemu za Mahagi kufikia sasa hakuna habari zozote zinazozungumzia kuhusu uwepo wa waasi sehemu hizo, yaani waasi hao wa Uganda wa ADF. Lakini habari tulizopata mapema siku ya Jumapili hii ya tarehe Machi 2 zadokeza kwamba kuna makubaliano mengine ambayo serikali ya Uganda na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au jeshi la Uganda na lile la Kongo waliweza kuafikiana na kukubaliana kwamba jeshi la Uganda lazima liweze kuvuka mpaka kwake sehemu za Mahagi na kuingia kwenye ardhi ya Kongo. Isifahamike ni kwa nini au kuna kitu ambacho kinasubiriwa na ambacho labda Waswahili husema bora kinga kuliko tiba, tuyahachie majira muda. Lakini redio ya Ufaransa RFI iliposikika mapema alfajiri siku ya Jumapili ya tarehe Machi 2, iliweza kusikika kwenye matangazo yake ya Kifaransa kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda waliweza kukubaliana kwamba jeshi la Uganda UPDF ivuke mpaka na kuingia sehemu za Mahagi. Ndugu mtazamaji, hayo yametokea hivyo wakati tayari kumezaliwa kundi lipya la waasi linalojulikana kwa kimombo kama nilivyozungumza COALITION POUR la RÉVOLUTION POPULAIRE, kwa Kiswahili tukisema ni muungano kwa ajili ya mapinduzi ya umma katika maeneo hayo ya Ituri Bunia. Na yule anayetajwa kuongoza muungano huo si mwingine bali ni Thomas Lubanga ambaye awali alikuwa mbabe wa kivita na baada ya kushikiliwa au kupatikana huko The Hague na kurejeshwa au kuacha huru, ndiye anayetajwa kwamba anaongoza kikundi hicho kipya. Hizi ni duru za kijeshi katika maeneo hayo ya Bunia, Ituri. Kwa upande wa mashirika ya kiraia, wametuahidia kurejea kwetu baada ya kukusanya yale yaliyo muhimu na baada ya kupata ushuhuda tosha, au la, watatukubalia kufanya mahojiano nao ili kuweza kuthibitisha au kukanusha habari hizo za kuzaliwa kwa kundi lipya la waasi linalojulikana kama vile CRP au CRP kwa kimombo.
Basi mtazamaji, pia msikilizaji wetu wa Kuna Nini News, nimekushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Haya ni matangazo yetu ya Jumapili asubuhi mapema. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, kauli mbiu yangu ni kwamba usiondoke kabla huja subscribe, yani kabla hujajiabone. Usiweze kukosa vile vile kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usikose kushare au kupartager kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi nasema kwa mara nyingine tena, asante kwa kuandamana nasi.
Tufanyaje? Mungu Baba, turudie tu kwa nyumba saa hii. Watoto wangu biko kule bao peke baya. Mwache kukamera vile batabafunga.
Abatafunga.
Eh? Uniache shaka.
Ene jomoka to. Ne jomoka to banya jene do kule.